Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupatia fursa hii ya kukutana katika darsa letu hili la kila wiki siku ya Jumatano, saa na wakati kama huu. Leo tukiwa katika darsa letu hili, maudhui kubwa ambayo tutakayokwenda nayo katika darsa letu la leo ni kama inavyosema, msiba, tamasha la muziki Saudia. Darasa letu hili linakusudia kuzungumzia tamasha hilo la muziki lililofanyika hivi karibuni huko Riyadh, Saudi Arabia. Tunataka kujiuliza na kujibu maswali. Je, imekuwaje mpaka mambo yamefikia hapa? Tamasha la muziki na kuwaleta wanamuziki mashuhuri wa duniani ambao baadhi yao sio hata Waislamu, wanawake wanakuja kuimba na kucheza kwenye steji mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, mbele ya hadhara katika mji wa Saudi Arabia. Imekuwaje mpaka mambo yamefikia hapa? Je, mashekhe, maulama hao kina Sudaisi, kina Uthaimini, kina Maghamis na wengineo wanasemaje kwa hali hii inayoendelea? Je, tamasha hili lilihudhuriwa au la? Walipoamua kulifanya tamasha hili, maonyesho makubwa sana ya mziki huo, watu wa Saudia, wale Waislamu wa Saudia walihudhuria kwenye tamasha hili au la? Je, huu kama unavyoitwa na mrithi wa kiti cha mfalme wa Saudia, huyu Muhammad bin Salman, babake Salman bin Abdul Aziz ndo mfalme mzee, mtu mzima sasa, lakini mtoto wake Muhammad bin Salman ndio anayetegemewa kurithi kiti cha ufalme cha babake akifa siku yoyote. Sasa hivi Muhammad bin Salman ndiye anayeongoza nchi katika mambo mengi, ndiye anayekutana na wageni, ndiye anayesafiri, ndiye anayetoa kauli mbalimbali. Sasa yeye anaona kuwa haya ni maendeleo. Je, wewe na mimi Waislamu tunaona kama haya ni maendeleo mema? Tunataka kuyazungumzia haya katika darasa letu hili, ikiwa lengo letu kwanza kabisa ni kupashana habari.